Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Leo tunawaletea mtindo wa kusuka kwa kuunganishia uzi. Kwa wale wanaopenda kutunza nywele zao, kuzirefusha na kuzifanya zinyooke, mtindo huu ni kwa ajili yenu. Kitu kizuri zaidi ni kwamba mtindo huu hauchagui aina ya nywele, ziwe zenye dawa au zisizo na dawa, zote zinafaa kwa staili hii. Angalizo, mtindo huu sio maalum sana kwa watoto kwa sababu uzi una sifa ya kushika nywele. Hivyo, ukimsuka mtoto unaweza msababishia maumivu kutokana na kwamba ngozi ya kichwa cha mtoto huwa ni laini. Ila kwa mtu mzima mtindo huu ni mahara pake, kwani kuacha mwonekano utakaopata nywele zako zitarefuka mno, na pia ni mtindo ambao unadumu muda mrefu. Kwa wale wasiopenda kusuka mara kwa mara, aina hii ya msuko ni kwa ajili yenu. Yaani nywele hazitafumuka wala kuonyesha kuchoka mpaka uamue kuzifumua mwenyewe. Na maanisha mtindo huu ni mkataba. Tunaanza. Unatakiwa kuwa na uzi wako. Uzi utatumia uzi wa rangi yoyote kutokana na aina ya nywele yako, kisha utaenda kuutengeneza. Na jinsi ya kutengeneza, unatakiwa kuweka uzi kwenye kidole baada ya kidole gumba, unapeleka hadi kwenye kiwiko, halafu unakuwa unazungusha. Utafanya hivyo mpaka uone uzi umekuwa mwingi mkononi. Uzi ukiwa mwingi mkononi, utatakiwa ukate uzi wako. Usiweke uzi mpaka ukawa mwingi sana, kwani utapishana. Ukishakata uzi wako ule ambao ulikuwa unautengeneza, utachukua mkasi kwa ajili ya kukata huu ulioutengeneza. Utakata pale mwanzoni ambapo palikuwa ni kiunganishio, kisha utaenda kupaka mafuta kwenye nywele zako. Mafuta mazuri ni mafuta ya maji. Ukiwa unapaka mafuta, kumbuka kumasaji nywele zako. Unapomasaji unasababisha nywele zinaingia mafuta kwa sana. Kisha utakata mstari sikio moja hadi sikio lingine, kwa kuwa hapa tunasuka Kilimanjaro. Hivyo unatakiwa ukate mstari ulionyooka wa sikio moja hadi sikio lingine kama ninavyofanya hapa. Na kipenzi changu, ili ukate mstari ulionyooka na unaonekana, inatakiwa utumie chanuo la mbao. Chanuo la mbao lina sifa ya kunyoosha mstari na kuufanya ung'ae zaidi. Utakata mstari wako kwa utaratibu, usiwe na haraka katika kufanya mambo haya. Baada ya kukata sikio moja hadi sikio lingine, hizi za nyuma hizi utazifunga ili zisikusumbue wakati unashughulikia hizi za mbele. Kisha utaenda kukata tena mstari mwingine wa mbele wa usawa na pua. Ukishamaliza kukata mstari huo, ili ukuwezeshe kutenganisha nywele, utakata mstari wa pembeni tena kama ninavyofanya hapa. Naomba unitazame kwa makini. Huu mstari wa pembeni ni kutokana na ukubwa wa nywele unaotaka kusuka. Mimi nataka kusuka nywele 5 na ndio maana nimekatia hapa. Kwenye ile nywele niliyoikata ambayo nataka kuisuka, nitakata tena katikati yake. Hakikisha mstari wako umenyooka ili upate mwonekano mzuri baadaye. Nitazichana nywele zangu vizuri. Baada ya kuzichana za huku nikazipeleka huku na za upande mwingine nikazipeleka upande mwingine, nitakata mstari uliolala. Huu mstari inatakiwa ukate mwanzo mpaka mwisho na unatakiwa upate vinywele viwili kama hivi. Pale katikati hakikisha mstari huo umetenganisha. Na unavokata hakikisha mistari yako yote inaonekana vizuri na inanyooka. Hizi zingine utazifunga ili zisikusumbue wakati unashughulikia hivi ulivyovikata hapa mbele. Kama una vibanio utabana ili iwe rahisi kwako kushughulikia hizi za mbele. Utaenda kuchukua uzi wako uliotengeneza. Kwenye ule uzi uliotengeneza utatoa nyuzi 5 5.
Mimi hapa nimetoa 5 5 kutokana na nywele zangu ni nyepesi. Kama una nywele nyingi alafu hazina dawa alafu sio nyepesi, unaweza ukatoa hata zaidi ya nyuzi 5, unaweza ukaweka hata nyuzi 7 mpaka 8. Kikubwa tunataka nywele itune tune kidogo. Nywele ikituna kidogo ndiyo inafanya mtindo uonekane mzuri. Na kwa kuwa nywele zangu zina dawa, ndo maana ninaongezea karasta. Nitaongeza karasta kadogo ili kuzipa nywele uzito. Ile rasta niliyoikata ili kwa ajili ya kuongezea nitaipaka mafuta ili isifumuke fumuke wakati nasuka. Haka karasta kanatakiwa kawe kadogo sana kama haka unakokaona hapa. Jinsi sasa ya kukaunganisha haka karasta na nywele yako ni kama hivi. Naomba unitazame kwa makini. Utaikusanya nywele yako kale kamoja kwanza, tunaanza na kamoja kamoja. Utailaza rasta yako kama hivi nilivyoilaza. Utaichukulia kwa pale katikati, alafu utaunganishia na uzi. Uzi usiweke mwanzoni kabisa, unaweza ukaanzia katikati ili ushike vizuri. Kisha ile iliyobakia rasta utaipeleka pembeni, usiisukie kwa hapa ili uunganishe vizuri. Utaanza kuzungusha uzi wako. Zungusha uzi wako ili ukaze na ile rasta ya kwanza na nywele yako. Ukizungusha kama mara 2 au mara 3, ile uliyoitenganisha pembeni utaiunganishia tena ili ziwe rasta moja kamili. Kisha utaendelea kuzungusha. Utazungusha kwa umakini. Na angalizo ni kwamba unapozungusha hivi usikaze sana nywele. Unapoikaza nywele, ukija kuunganisha na nywele zingine baadaye kichwa kitakuuma. Hizi nywele zinauma kwa mbali kutokana na utakavyozisuka. Kwa hivyo ukiwa unasuka hakikisha umelegeza kidogo. Tunaendelea. Utasuka nywele yako mpaka juu, na ukiwa unaisuka hakikisha hauachii nafasi ili upate mwonekano mzuri, na ndio maana tuliweka nyuzi 5. Unaweza ukaweka hata 6 hadi 7 ili tu usiachie nafasi wakati wa kuizungusha nywele yako. Utazungusha mpaka mbele kidogo, usizungushe mpaka mwisho sana, kwa sababu hii nywele baadaye tutaenda kuiunganishia. Kwa hivyo utazungusha tu mpaka mbele kidogo, usawa wa kuona nywele imeshika vizuri na inatoshea kuja kuunganishia kwa mbele yake. Na kwa kuwa haka ni kanywele ka kwanza, ndo maana nimezungusha karefu kidogo ili kaje kajazie ile ya mbele. Muonekano wako utakuwa kama hivi. Nitaenda kusuka na nywele nyingine, hii ya pili yake, ili tuelewe zaidi. Unaichukua nywele yako unaikusanya vizuri kama hivi. Baada ya kuikusanya, kumbuka mimi nywele zangu ni chache, kwa hivyo nitaunganishia na karasta ili zitunetune. Hii rasta nitaishika kwa katikati yake, halafu nitaenda kutenganisha nyuzi. Nyuzi natumia nyuzi 5 5 ili zisije zikapishana. Nitatoa nyuzi zangu 5. Baada ya hapo, naomba nitazame kwa umakini. Nitaenda kuiweka hii rasta yangu kwenye nywele kwa pale katikati. Yaani nywele nimeshaikusanya kama hivi. Alafu naenda kuweka rasta kwa katikati. Nusu ya rasta nyingine inakuwa inapitiliza, haishikani na nywele. Alafu nusu inayobaki inakuwa ndiyo inashikana na nywele. Na kwenye uzi sianzii mwanzo kabisa, kwa sababu uzi unaweza ukafunguka. Nitaanzia katikati. Kisha nitaanza kuzungusha uzi wangu na nywele ili vishikane na rasta. Nikizungusha kama mara mbili naivuta na ile rasta ambayo niliitoa pembeni. Nitaziunganisha kwa pamoja, kisha nitazungusha. Nitaanza kuzungusha kwa chini huku napanda juu kwa kidogo kidogo. Ukiwa unazungusha hakikisha usiache nafasi. Panda kwa uchache, yani panda kwa kidogo kidogo. Haijalishi utatumia muda gani. Kikubwa tunataka mwonekano mzuri. Na nywele zako zitaonekana kama hivi.
Utaenda tena kukata mstari wa kulala wa pili ili kupandishia zile nywele. Hizi nywele zinatakiwa zipandishiane, yani zinakaa kama mkasi. Hizi ambazo hazihusiki nitaziweka pembeni. Kisha hizi mbili ambazo nimezikata, hakikisha pale katikati nywele zimekaa sawa, mstari wako umenyooka. Kwa hivyo utaunyoosha vizuri kama haujanyooka kwa usawa sawa. Baada ya kunyoosha, utaenda kuunganishia nywele yako na rasta kama hivi. Hii inayobakia naiweka kwa pembeni. Kisha nachukua nyuzi zangu tano nilizozianzishia katikati, sianzii mwanzo kabisa, naachia nafasi. Nitaanza kuzungusha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Nikishafikisha kama mara tatu nasikia imekaza au mara mbili, nitachukua ile nywele ambayo ilikuwa nimeiacha pembeni naiunganisha na hii ambazo nazisuka. Kisha nitazungusha na nitaendelea kusuka kwa namna hiyo. Hapa kwenye kuzungusha, ukizungusha kama mara mbili tena, unatakiwa uunganishe ile nywele ya kwanza unaileta kwenye hii ambayo unaisuka saizi. Kwa hivyo utapanda hadi juu, ukiwa tu pale pale kwa chini ndiyo utaunganishia. Na ukiunganishia utasuka tena mara ya kwanza. Hakikisha unakaza kidogo ili isilegelege. Utakaza kwa kuangalia mpaka nywele kama imeshika vizuri. Na utasuka kwa kuanza kupanda juu. Hapa huwa unasuka kwa utaratibu kwa sababu kuna nywele zimeunganishiwa tayari. Kwa hivyo itakuwa nene nene na itasukika kwa ugumu kidogo. Na baada ya kumaliza kusuka mpaka juu, ukiangalia usawa unaotoshea utaenda kusuka nywele ya pili yake. Nywele ya pili yake na yenyewe usukaji ni ule ule, utaunganishia rasta. Ukishaunganisha rasta, nusu iliyobaki unaipeleka kwa pembeni, alafu hii nusu nyingine ndio itaunganika na rasta. Uzi wako na wenyewe hautaanzia mwanzo, uzi utaanzia mbele kidogo. Baada ya kuzungusha kama mara mbili au mara tatu, utachukua ile rasta uliyoiweka pembeni utaiunganishia na hii nywele yako. Baada ya kuunganisha kama hivi, inatakiwa tena uzungushe ili zote zijishike, yani zishikane ziwe imara zaidi. Ukishazungusha kama mara mbili, kwa kuwa hapa tunaunganisha, utachukua tena ile nywele nyingine. Hapa kwenye kuchukua nywele ya kwanza kuuleta, nitakuwa nachukua nywele ya kulia naileta kwenye nywele ya kushoto, na nywele ya kushoto naileta kwenye nywele ya kulia ili ichore kama X. Kwa hivyo ndio msuko wangu utakuwa unaonekana namna hii. Baada ya kuiunganisha ile nywele, kuivuta kwenye hii nywele ambayo niko naisuka, nitazungushia tena chini ili ikaze vizuri. Alafu ndiyo nitaanza kupanda kwa juu. Kipenzi changu, unapokuwa unazungusha hii nywele kwa chini usiwe unakaza sana, manake kwenye kuzungusha hapa unatumia nywele nyingi kidogo, mizunguko inakuwa mingi kwenye kuunganisha na vitu kama hivyo. Utakavyovuta nywele yako, kichwa chako kitakuuma hadi umalize nywele zote. Utasuka kwa namna hii hii mpaka kichwa chote kimalizike. Wewe utakuwa ya kushoto unaunganishia kulia na unapata mwonekano wa X mpaka juu, mpaka mwisho wa ile nywele yako juu kabisa. Utasuka hivyo mpaka umalize. Kama unielewi ninavyoongea, naomba unitazame na imani utapata kitu katika kunitazama na utaelewa, na wewe utaweza kwenda kusuka kama ninavyofanya hapa. Kipenzi changu, unavyoendelea kutazama video hii, naomba usisahau kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe kisha alama ya kengele ili kunipa nguvu mimi ya kukuletea vipindi vingine vizuri zaidi. Tunaendelea.
Utasuka na kumaliza nywele yako. Baada ya kuimaliza, tunaenda kwenye nywele nyingine ili wote muelewe vizuri zaidi. Nitakata mstari wa katikati. Na kipindi nasuka hii nywele yangu niliweka kastaili kwa pembeni, nikasukia vinywele kama viwili ili kuficha masuala ya komwe na vitu kama hivyo. Kwa hivyo nikasukia vinywele viwili ili vionyeshe staili, nywele ziwe nyingi nyingi kichwani, mtu asizingatie zaidi komwe, azingatie msuko. Nitasuka na nywele ya mbele ili wote tuelewe zaidi. Nitakusanya nywele yangu. Baada ya kuikusanya nitaunganishia rasta. Rasta ninavyoweka naweka pale katikati yake. Kisha nitaenda kuweka na uzi. Uzi na wenyewe siuwekei kuanzia mwanzo, naweka kuanzia katikati. Nitaanza kuzungusha uzi, ushikane uzi, rasta na nywele yangu. Kisha ile rasta niliyoiweka pembeni na yenyewe nitaivuta pale kwenye nywele ili zote niziunganishie kwa pamoja. Nitazungusha tena, nikihakikisha nywele imekaza, nitaanza kupandia kwa juu. Na unapokuwa unapandia kwa juu na uzi wako, hakikisha unapandia kwa kidogo kidogo, yani usiache nafasi katika kuwa unasuka huu mtindo. Ukisuka hadi usawa wa mbele kidogo, utafunga nywele yako na utasuka upande mwingine vile vile kama ulivyosuka. Jinsi sasa ya kwenda kuunganisha, kwa kuwa hii nywele ya katikati waga ni nyingi, sitaongezea rasta. Nitaisukia hivyo hivyo kwenye nywele ya pili yake ile nitakayoenda kuiunganishia. Kwa hivyo kitakachofanyika, nitachukua tu nyuzi zangu tano, nitazungushia na nywele yangu. Na hivi ndivyo ambao hawana nywele chache, yani namaanisha wenye nywele nyingi au wale ambao hawajaweka dawa, ndio watakuwa wanasuka bila kuunganishia karasta kidogo. Kwa hivyo nitasuka nywele yangu tu na uzi. Baada ya kuzungusha nikaona nywele imekaza, nitachukua ile ya mbele nitaiunganishia, ya kulia inaenda kushoto ili niutengeneze kama X. Nitasuka kwa kupeleka juu ili nywele yote iungane kwa uzuri. Na kwenye kusuka hapa, kwa kuwa hii nywele ya katikati waga ni nyingi, usiwe unasuka nywele ndefu sana. Yaani kwenye katikati hapa usisuke nywele ndefu sana. Sukia tu usawa kidogo ambao utaona hii itaunga kwenye nywele inayofuata, alafu utafunga kama hapa nilivyofanya. Na upande wa pili nitafanya hivyo hivyo, nitasuka nywele yangu na uzi peke yake bila rasta, kwa kuwa nywele hapa ni nyingi. Kisha nitachukua ile ya upande wa kulia nitaileta kushoto. Na kwenye kuileta hapa hakikisha hauvuti sana. Ukivuta sana nywele zako zitauma sana. Nikishaivuta pale nitaunganisha kwa uzi. Yaani nywele na ya kwanza ile nimeileta kwenye hii nywele ninayoisuka sasa, alafu nitazungushia uzi pale chini hadi ikaze zote ziungane. Zikishaungana ndiyo nitakuwa nasuka kwa kupanda juu. Ni hivyo kipenzi changu, na ni rahisi sana kusuka msuko huu. Na pia unavokuwa unaunganisha uwe makini sana, usilegeze nywele zako. Utaunganisha ya kwanza kwa ya pili, kwa ya tatu na ya nne mpaka unamaliza mwishoni kabisa. Baada ya kusuka kichwa kizima, muonekano wangu unaonekana kama hivi. Huku mwishoni sasa kwenye mikia, hii mikia inatakiwa yenyewe uwe unaisuka mpaka mwisho. Na jinsi ya kuifunga, nitachukua ule mkia wa kwanza ambao ni wowote tu, utachukua mkia wowote kisha utaukunjia. Tunaukunjia ili tupate tu muonekano mzuri wa final look. Unaweza ukapata muonekano kwa namna yoyote ile unayoitaka huu wa mwishoni.
Mimi nimeamua kuweka huu wa kukunjia. Nitakuwa nakunjia kila nywele hizi nilizozisuka zote nitazikunjia. Na kwenye kukunjia unakunja tu nywele yako alafu unafunga pale chini na uzi ili isije ikafunguka. Utafanya hivyo kwenye nywele zote. Utakuwa unaikunja nywele kisha unazungushia na uzi. Baada sasa kumaliza nywele zote nitazikusanya nywele zangu zote hizi nilizozifunga. Baada ya kuzikusanya kama hivi, kwenye kukusanya uwe unakusanya kwa utaratibu, kwa maana hapa sasa nywele zinakuwa zote zimeshasukwa na zinakuwa zote zinauma. Kwa hivyo kusanya kwa utaratibu, kusanya nywele zote, panga hivyo vimikia vyako visiingiliane. Kisha utaenda kuchukua uzi ili ufunge pale chini. Hakikisha nywele zote zimefungwa, utafunga kwa pale chini. Kwa wewe unayependa style unaweza ukaishia hapa hapa, ikawa mwonekano wako ndio unakuwa wa mwisho namna hii, juu inakuwa imechora kama maua maua. Na kwa sisi ambao tuna kazi nyingi mishemishe, unatakiwa uzidi kufunga zaidi, maana hivi vikiwa vimebakia kwa namna hii vitakuwa vinakusumbua hata wakati wa kulala wa kufanyaje. Kwa hivyo nitazungushia karasta, lakini karasta kenyewe nitakafanya tu kama kiurembo. Nitakuwa nimekatwist kisha nitazungusha kwa kuifunga ile nywele yangu. Na hii ndiyo final look. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wajifunze kama wewe. Asanteni na kwaherini.